Mmeacha muda wenu, lakini mmekuja kwa ajili ya kushuhudia shughuli yetu hii. Mbele yetu hapa ni makoch ambao wamekuja leo kwa ajili ya kuingia mkataba wa kuhudumu katika klabu ya Yanga. Sisi kama viongozi tuna furaha kubwa siku ya leo ya kuweza kuwapokea wageni wetu na kukidhi ile kiu kubwa ambayo washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga walikuwa wakihitaji kuiona. Imekuwa ni safari ndefu, lakini tunaamini leo tumefika katika sehemu ambayo tunataka kufika. Kama mtakumbuka, tumepitia hatua tofauti tofauti, tumekuwa na walimu tofauti tofauti kwa mwaka huu peke yake, lakini yote hii ni katika kujenga kikosi chetu. Leo tutaingia mkataba na mwalimu Mohamed Nasreddine na msaidizi wake, na atakuja pia mwalimu wa fitness. Kwa hiyo ni benchi zima la ufundi kwa ujumla wake, na tumeamua kuchukua utaratibu huu ili tumpe mwalimu nafasi ya kufanya kazi yake vizuri, aje kufanya kazi na watu ambao ameshafanya kazi nao huko alikopita, ameshapata nao mafanikio huko alikopita. Kwa hiyo ile chemistry kati yao na maelewano kati yao tunaamini kabisa itakuwa ni chachu ya kujenga kikosi chetu, hususan katika kukiboresha zaidi kwa siku zijazo. Labda watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini mwalimu amekuja sasa wakati labda ligi inakaribia kuisha. Lakini huu ni katika mpango na mkakati wa klabu kuona kwamba tunampa fursa mwalimu ya kuja mapema, aione timu yake, aifahamu timu yake, awafahamu wachezaji, aweze kuona mapungufu yako wapi na wapi ambapo anatakiwa kuboresha, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini kabisa kwamba next season tutakuwa katika hatua za kimataifa pia. Kwa hiyo tumemleta mwalimu ambaye ana uzoefu pia katika eneo hilo la kimataifa. CV yake inajieleza wazi, sehemu alizopita na mafanikio aliyopata katika stage ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni chaguo sahihi kwa sababu hatuzingatii tu peke yake ligi ya nyumbani, lakini tunazingatia pia na mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kama mnavyo habari ambazo mmezipata, mwalimu amefundisha katika vilabu vikubwa pia Afrika, na jambo zuri ni kwamba amekuwa katika ukanda wetu pia huu wa Afrika Mashariki na I mean Afrika ya Kati pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu pia na soka letu la Afrika. Kwa hiyo katika upande huo hatutapata tabu sana. Kikubwa kama nilivyosema leo ni kumtambulisha rasmi kwenu na kuingia naye mkataba ambao tutakuwa naye mkataba wa awali mpaka mwisho wa next season, yani msimu ule mwingine unaokuja. Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na nusu hivi, na tunaamini kabisa ndani ya kipindi hiko tutapata mafanikio, na huko mbeleni tunaweza tukaendelea naye tukiridhika sisi sote wawili. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tumekusanyika hapa ili tusaini naye mkataba, lakini kabla ya tukio hilo la kusaini atapata fursa na yeye kuelezea anachukuliaje hatua hii ya kuwa hapa Yanga leo na nini plani zake, anaifahamu vipi klabu ya Yanga so far, kwa sababu si mgeni, anaifahamu Yanga kwa namna fulani, kwa hiyo ataelezea. Lakini kwa haraka haraka ni mwalimu ambaye tunaamini kabisa kwamba atatufaa kwa sababu hatukukurupuka kuchukua hatua hii. Kama mnavyofahamu, baada ya kuondoka mwalimu Cedric Kaze tulitangaza kocha wa muda, kwa hiyo tukajipa nafasi ya kutafuta mwalimu ambaye tunaona kabisa kwamba ana sifa na vigezo na atufikisha kule ambapo tumekusudia aweze kutufikisha kama club. Kwa hiyo nitampa nafasi mwalimu, atazungumza kupitia kwa mkalimani wake ili kuelezea namna ambavyo atafanya kazi yake, namna ambavyo anatarajia kufanya kazi yake na namna gani ambavyo pia anaifahamu klabu yetu, na tutapata picha kuona kwamba mipango yake ni ipi na falsafa yake ni ipi. So welcome sir. You will speak and you translate. The floor is yours.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. مرحبا بكل الصحفيين، شكرا على حضوركم. أنا سعيد جدا بتواجدي أول شيء في تنزانيا، هذا البلد الجميل، وسعيد جدا باش نتعرف على الشعب التنزاني بأكمله أولا، لأنه شعب طيب جدا وسامعين عليه كل الخير في القارة الإفريقية وحتى في أوروبا. وسعيد أكثر بدخولي إن شاء الله إلى العائلة Yanga family، يعني أن أكون فرد من Yanga family، وهذه يعني سعادة كبيرة بالنسبة لي.
Firstly, he says hi to everyone. He's very happy to be here in Tanzania. He's very happy to be here in Tanzania. He's very grateful for the reception that he's been given. He heard about Yanga all the way from Belgium. It's a big club with big fans and big expectations. So he's very happy to be part of the Yanga family, and hopefully he can take the club to where it belongs amongst the best teams in Africa.
Okay. نستنى ال question ولا يعني نكمل نتكلم على أو
Questions, or he wants to talk more?
Bana ipo haja
نعطي فكرة يعني على شنو عايز نعمل مباشرة، يعني نفسر لهم.
أيوه أيوه أدي فكرة عنك.
Okay, directly we give you my vision, my project with the committee from Yanga, and after if you have a question, you're welcome. Okay? Sure. Yes, but I want to know.
hapo kwenye hapo kwenye AI.
I'm not. Yes.
Anataka iwe fluent.
I'm a coach directly. I'm directly, we go to the objective. Too much blah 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 is not my specificity. We come in a big team, in big club. الانتظارات, the expectation for people, for Yanga, supporters for Yanga is enormous, it's hard, it's high.
Hi.
أنا أرى Yanga مكانها يعني تستحق أن تكون عندها مكانة في المقدمة الإفريقية، في المقدمة الإفريقية. لكن ليش؟ لأنها عندها فرص، لها فرص، have opportunity for writing, good writing in Africa in the future. My role with the committee and with the supporters exploited this opportunity for places Yanga in في قمة الكرة الإفريقية. Okay, you understand me? I'm sorry, my English is not very perfect, but we wanted my friend to translate for precision because we respect too much your role. We respect too much your role because together, because I needed the team have a strategic communication for the supporters understand ماذا نفعل، ماذا نقوم به، يعني فاهم يعني. Yeah. You understand me or he's not, he is translate. I'm sorry.
I'll translate, it's fine.
Yeah, yes, okay, please.
Okay. He's saying that Yanga is a big club with big expectation. The supporters, they have big expectation, and they obviously want to see the club at the top of the African pyramid, at the highest possible level. So with the vision of the committee, the vision of the coach, the supporters, everyone together.
تلاقى.
Football is a team game. Together, we all work together to lift Yanga to the highest possible position amongst the African greats. We want to see Yanga playing in CAF Champions League, big games.
Yes.
This is his vision. This is why he is here today. To make sure that with his work, with his dedication, with his ambition, as long with his ambition and the committee and the board members, the supporters, the press, everybody has a role to play.
Yes. Yes.
So everyone working hard, we will get to the top.
Okay, thank you. My first objective is building عربية.
أنا لغة العربية. لا تكلم عربية. نعم، تكلم عربية.
أوكي. يفهم. الهدف الأول هو صناعة فريق قوي. فهموني؟ صناعة فريق قوي. لما يكون عندك فريق قوي وعنده DNA تتماشى وال DNA نادي سيمبا بتاريخه
Yanga.
وبطولاته وتاريخه. لما عندك DNA مثل هذه لابد أن نحترمها ونستغلها لصناعة فريق كبير. لكن لما نقول صناعة فريق كبير لابد من استراتيجية، لابد من استراتيجية، وكل مرحلة في الاستراتيجية لها أهدافها الخاصة مع تقييم هذه الأهداف. فأنا أقول أن للوصول لهذه الأهداف في حاجة إلى زمن، لأن متطلبات كرة القدم تتطلب الوقت، الزمن. تمام؟ Okay، بس
He said that Yanga is a big club with a lot of history, a great background, with many titles. They have a strong DNA. So he's saying that we are working together to lift the club back to where it was. And for this, you need a specific strategy. You need to make objectives and you need to hit your targets as the time goes by. And this, of course, it needs time. Nothing happens between one day and one night. It needs time to build. It needs time to form the strategy. It needs time to implement his philosophy. So all of this will take time, but he will guarantee that he will work to make sure that he hits these targets.
Okay, thank you. أنا يعني هذا لما نقول إحنا profile ي ولا اتفقنا على هذا الاستراتيجي، يعني ليس هروبا من الضغوطات والنتائج الحينية. أنا أفهم وأدرك أن الفرق الكبرى ما تنتظر وجماهير ما تقبل نتائج سلبية في البدايات على أساس في استراتيجية. هذا كله مدركه ودربنا فرق كبرى ونعرف الحقيقة هذه. لكن أهم شيء يعني المهم كيف ندرك أهدافنا من هنا لنهاية الموسم، وفي نفس الوقت والأهم بالنسبة لي لما تحترم فريق وتحترم جمهوره، أهم شيء إلا أنت يعني توصل الأهداف الكبرى. هناك أهداف كبرى وأهداف أصغر. فإحنا نحن ما احناش هاربين من المسؤوليات ولو الوقت قصير، لكن أنا أعد يعني جمهور سيمبا يانجا، sorry because he's يعني ما تحطوها يعني معليش.
Young.
جمهور، لأن okay أقول لك الحقيقة، لأن لعبت الفريق في ال Champions League، لأن لعبت، أفسر النقطة هذا شيء
Because he played, he's making this problem because he played against Simba in the Champions League before.
for scouting, for everything, Simba, Simba, for this, yeah, only for this.
So it's a bit of, yeah, because he's in Tanzania now, and yeah, so.
Yes. فباش نرجع يعني للحوصلة، نقول إذا كان أعطوني الثقة، أعطوني الثقة وأعطوني الوقت، فهمتني، إن شاء الله مش حيندموا، نوعدهم بفريق كبير. لماذا؟ لأني profile ي كمدرب حقيقة عندي خبرة إفريقية، شاركت يعني في عدة بطولات في عدة دول إفريقية، ونعرف الكرة الإفريقية من الشمال تقريبا الوسط الإفريقيا إلى، ثم تكويني هو تكوين أوروبي يعني محين على أساس عندي يعني أكبر زاد شهادة في التكوين. Okay.
So he said that when he says that he wants time, it is not he's moving away from the current targets of the club. Of course, we are in the middle of the season and the club, they have targets, they have aspirations for this season. He will work his hardest to make sure that they reach for this season. But in the long term, he has bigger vision, bigger ambition for the club. So when he is given time, he is able to achieve these ambitions. He says that he has the required experience. He's worked across Africa in different clubs. He's managed in African competitions in the CAF Champions League. He's managed in Sub-Saharan Africa before, in Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, in Sudan, in Libya. So he has the required, even in Egypt, he has the required experience to lift this club and to build the team. He said when if he's given the time, his profile is he is able to build the team, hopefully that can compete against the greatest.
My profile.
خير الكلام ما قل ودل ya.
أيوه أيوه okay، أنا انتهيت، بس قل له على ال licence.
على التكوين الأكاديمي مهم جدا.
Okay, yeah, he just said as the last point that his profile, his background, he's coming from Europe. He has the highest qualification, which is the UEFA Pro license from Europe. So he has all the required materials with his experience to lift this club to the best possible position. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Okay.
Now,
Ni muda wa
asante.
Fanya brief, fanya brief kile kocha alichokizungumza.
لكن هم مش صحفيين.
Kile ambacho
اي، لكن الله غالب، شو نسوي؟
Katibu, time.
مشي
It's the time, Hassan.
بس ما تغلط.
Okay.
حاول حاول.
Eh?
Jamani,
Hassan.
kwako wewe, sisi meza kuu ndio yenye utaratibu.
Samahani.
Katibu, tuendelee.
Nashukuru katibu. Sasa zoezi ambalo linafuata baada ya maelezo haya, sidhani kama kuna mtu ambaye hajayapata kwa Kiarabu na Kiingereza. Kwa naamini tumeelewa. Briefly ni kwamba ni kocha ambaye ana CV kubwa, UEFA Pro License, amefundisha. Kuna mistake ambazo mnazifanya, mnasema AFC Leopard, ni AC Leopard. Hii ni ya Congo Brazzaville ambayo alitoa nayo kombe la shirikisho. Hii ni ya Congo Brazzaville, lakini alikuwa DC Motema Pembe, lakini pia amefundisha El Hilal ya Sudan kabla ya kuja El Merreikh ambayo alitoka juzi, na pale El Hilal imetoa kombe la Sudan, lakini pia ameiwezesha kufika robo finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV nzuri, lakini yeye kama yeye anasema kuwepo hapa kwenye klabu kubwa yenye historia kubwa ni faraja, na anahitaji kuwa na strategy ya pamoja kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kule tunakokwenda, na amesema anahitaji muda kujenga timu ambayo italeta ushindani. Kwa hiyo muda anaosema anahitaji hamaanishi kwamba tunatoka kwenye focus tuliokuwa nayo hivi sasa ya kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA. Anakuja hapa kuendelea mbele ili ashirikiane pamoja kujenga ile anasema chemistry na DNA ya pamoja ya kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi pamoja na benchi la ufundi ili kupata timu iliyo bora zaidi katika siku zinazokuja. Baada ya haya, naomba sasa katibu tuingie kwenye utaratibu ambao ni wa kusaini. Tusaini mkataba hapa, alafu baada ya hapo waandishi mtauliza maswali.
ها؟ لا، يعني في النظام دائما ال first هو يتكلم باسم ال professional، ما في مساعدة.
الله حياك الله.
Katibu, tunaomba makocha wote wawili basi wakae pamoja na kuwa na mikataba yao.
Nani habibi?
You want the two coaches together?
Sasa tungependa na kocha mkuu apewe mkataba.
Only three? No four. Aya, sasa tunapiga kuanzia kati, si ndio? Haya. Imeisha? Haya.
Okay, let's sit down and then have questions.
Halo? Ndio tuko kwenye press hapo tunamaliza. Katika wewe nani katika Batenga yuko? Batenga yuko? Hassan. Batenga yuko?
قرب.
Sasa hajui.
Yes.
Kidogo katibu.
This is agreement. شكرا. بسم الله، توكلنا على الله.
Katibu. Marhaba wa ahlan.
Yes.
Juma Mwambusi, nini sasa hatima yake?
Asante. Tujibu au tuchukue lingine kwa tena?
Katibu. Hilo ajibu hilo tuondoke. Swali moja.
Jibu kwanza ila tuondoke.
Ngoja tunawauliza wao kwanza.
Twende.
Tujibu au tunani?
Tunachukua mingine au tunajibu kwanza hiyo?
Hilo lingine linahitaji translator.
Safir
Sawa, nashukuru kwa swali zuri. Of course tulitegemea swali kama hilo litakuwepo.
Safir Hamad
Lakini kama tulivyoeleza tangu mwanzo, wakati Coach Mwambusi anatambulishwa rasmi kwa mara ya pili kwa maana ya kuwa mwalimu mwangalizi au caretaker manager, ilielezwa kabisa kwamba atakuwa katika nafasi hiyo mpaka pale klabu ambapo itapata mwalimu mkuu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya na klabu. Of course mwalimu haendi kuanza leo leo kukaa kwenye benchi au lazima apate muda au introduce kwenye kikosi aelewe. Kwa hiyo coach Mwambusi atamtake through, atamchukua katika ile process ya kumtambulisha kwa wachezaji, kuelewa timu. Kila mtu anahitaji orientation. Kila unapokwenda sehemu yoyote uingii tu hata kama unajua hata kutoka huko kama ni polisi Tanzania ukienda Kenya lazima upewe utaratibu wa kule. Kwa hiyo coach Mwambusi atafanya kazi hiyo na management itaona baadaye namna sehemu gani ambao anaweza akafit zaidi, lakini kama tulivyoweka wazi au ulivyosema kwamba mwalimu amekuja na timu yake na tumeheshimu hayo matakwa yake, kwa sababu tunataka tumpe fursa ile ambayo anaweza kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Yeah. Nadhani nimejibu.
Yeah. Kaka pale. Afu tutamalizia.
Abdul, what we need to know is coaching philosophy of Mr. Nabi.
Okay.
Yes, I understand it.
لا بالعربية أنت
بالعربية فلسفتي.
Sorry, ask this one together. You can answer all of them together. He's already saw the team when he was there, just in the videos, whatever. But how did he see the team? What is he going to improve? What is needed to be improved to the team? And in terms of discipline-wise, how is he committed to the players?
Okay, thank you.
Okay.
يعني قال لك في الأول بالنسبة لل philosophy بتاعتك، والحاجة الثانية إنك شفت الفريق، الحاجات المحتاجة إنك محتاج ت improve أو محتاج إنك تعمل فيها، والحاجة الثالثة إنه بالنسبة للانضباط اللاعبين، يعني كيف يعني رؤيتك في انضباط اللاعبين.
أي okay. نعم. نعم. أيوه. تمام. Okay تمام. شكرا. Good question. فلسفتي هي يعني أنا مش فيلسوف، لكن إنسان مدرب واقعي أتماشى مع خصوصية الفريق وقدرات اللاعبين. طبعا نحب الكرة جميلة، والكرة يعني اللي نكونوا يعني كيفاش بالفرنسية نعرفها يعني protagoniste football، يعني هجومي.
هجومي، كرة هجومية.
نكونوا. ليش؟ لأنه فريق YANGA فريق يعني كبير جدا، لابد أن يكون الفرق الكبرى لابد أن تهاجم. ما يمكن أنا نلعب défensif. فريق كبير YANGA تلعب أنت مثل يعني خايف défensif and contre-attaque، يعني مثل صغير
مثل صغير يعني.
ما مناسب.
ما يستوي. لكن لابد أن أكون واقعي وأتماشى مع خصوصيات اللاعبين عشان أعمل الفلسفة التي تتناسبهم. لذلك في المستقبل لابد لما نستقطب لاعبين من الخارج تتماشى والفلسفة اللي احنا عايزين نعطيها للفريق. هذا واحد. اثنين، بالنسبة لل discipline.
لا، بالنسبة شفت الفريق محتاج شنو؟
أيوه، شوف أنا شفت الفريق في مباراة ونصف حاليا، وان شاء الله باش الليلة وحتى بالفيديوهات لما يوصلوني كل الفيديوهات نزيد ناخذ فكرة أكثر. الفريق فيه لاعبين في مستوى جيد، لكن احتراما للزملاء اللي يدربوا قبلي ما أحب أقول يعني بصراحة يعني شو السلبية، خليها لنفسي وللطاقم. يعني في سلبيات ككل فرق، لكن ما نحب نتكلم احتراما للزملاء اللي كانوا هذه يعني تعمل فيها.
الثالثة انضباط.
بالنسبة للانضباط، ما في نجاح بدون انضباط. فلو أردنا أن نكون يعني نحقق أهدافنا لابد من نكونوا منضبطين احنا اولا، احنا كمسؤولين وكفنيين، وثم يعني نكونوا صارمين مع اللاعبين من ناحية الانضباط. ليس الانضباط فقط يعني في التمارين، بل حتى الانضباط خارج التمارين في بيوتهم. Okay؟
Come on. Okay. With regards to his philosophy, he says that he's very realistic and he builds around the materials he has in the team. So first of all, he evaluates what he has, and then he can build upon the team that he has and what he can do. But he's saying Yanga as a big team, with the DNA that they have, he cannot play defensive football. He has to attack and he has to give the fans beautiful football. They need to see the team playing well. This is Yanga as an identity. You understand? The team has to be playing good attacking football. This is with regards to his philosophy. With what he saw with the team, he's saying that the team, they are good players, good potential, but with respect to his former colleagues who are managing the team, the coaches before he came, he doesn't want to go into detail with the tactical flaws. There are some problems tactically, but he cannot go into detail with respect to them. You understand? So he is going to work on them. With regards to with discipline, he says, firstly, to ensure discipline on my players, I must be disciplined first. Me, my technical bench, my everyone around the team, the people at the top, we need to be disciplined. So we enforce our discipline upon the players and we make sure that it is very strict from all aspects. It has to be very strict, and without discipline, you cannot succeed. So this is one of the main things. Thank you.
Thank you.
Asante.
I'm sorry. The player، اللاعبين هم محترفين، لابد تكون عندهم ثقافة الاحتراف. المحترف لابد أن يكون يعني من ناحية يعني الانضباط من ناحية هذه.
He's saying that Yanga, they have a lot of professional players, players coming from different countries. They must have a good mentality. They must have a professional mentality. So with all of these aspects, these are the main things with regards to discipline.
Asante. Asante. Swali la mwisho. Haya.
Swali langu naenda kwenye uongozi wa Yanga. Sasa hivi timu ipo kwenye presha kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Mmemleta mwalimu. Je, tutegemee Yanga ikitokea imekosa ubingwa, mwalimu ataendelea kuwepo kuitumikia klabu ya Yanga? Je, mwalimu mlimwambia kwamba tunaenda kwenye mbio za ubingwa na timu ipo katika hali si hali?
Hali si hali, tunaongoza ligi brother. Tuko on top of the table, nasema hali si hali.
Hassan, haukalisha ligi ya kuwakilisha.
No, kwanza naomba kitu kimoja. Naomba kitu kimoja, samahani. Naomba tuwe na respect.
Sasa ngoja niweke vizuri.
Ngoja. Naomba tuwe na respect kwa Yanga.